Roho wa Mungu wanakuwa wanyenyekevu. Unyenyekevu haiko kuwa na charisme saa za Helga. Haiko kuwa na charisme saa za Heri. Me unyenyekevu ni uwezo na mamlaka ya kushuka mbele ya Mungu. Sasa inabidi kushuka mbele ya Mungu.
Amena. Amena. Amena.
Watoto inaheshimia Mungu meo ndio mchelo wa ibada. Ça n'a pas de sens. Hatutakusikia ulalamike, ufe miujiza, upandishe na attention. Nikaandike hivi kwa statut. Nikasema hivi, mafie Kernabata aliniuliza, iko enseignement mrefu ile. Nikasema hivi kwa statut, nilikuwa pinala, nikalamuka nikasoma Biblia, nikasoma verset moja hivi. Nikasema Dieu pardonne-moi. Pardonne-moi. Na niketia kwa statut, nikasema hivi, la puissance de Dieu, ça la nature de Dieu inaweza effacer la présence de Dieu ama l'existence de Dieu.
Exactement. Exact.
Hata uko na puissance ya Mungu hayo, kama una nature ya Mungu, sasa tunakuona, tunakusoma. Paulo anasema nyinyi ni barua ya kusomeka.
Mhm.
Oro barozi soma ni kingali mu envelope.
Mhm. Mm.
Barone soma naisha kuwa nje.
Mm.
Unaona, tukikuona hivi kama tuone Mungu, matendo yako inawaka ule umungu. Unaweza kuwa na Mungu me karakteri yako inaua umungu.
Amena.
Oh, Mungu ni katika roho.
Amen. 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 Amen.
Endelea, Mungu ni katika roho, endelea.
Avance, avance. Mhm.
Endelea. Siloe.
Avance. Endelea, sema sana.
Miujiza itatembea hapa kwa Siloe wakati tunatoka mkuabudu sanamu.
Amen.
Kama tunaweza pata tu watu watano musiloe baabudu Mungu, muripuko itakuwa musiloe.
Amena.
Munaweza shangaa
Amen.
waabudu Mungu. Biblia inasema ya kwamba ikafikia muda Israeli iko napitia probleme na maprobleme. Probleme yao banaweza valisha Elia. Mfalme Asuero anaanza tafutisha Elia. Elia iko wapi? Tumulapide, tumuue. Kwa sababu aba banabii njo banafanya Israeli iko napitia hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aba banabii njo banafanya Israeli wapitie. Bakakamata kwa balikamata bakabaua. Bakona kuna changement. Elia akabakia peke yake. Elia akasema hivi, na nienda kuwa kufa. Kumbe nifanye nini? Nikimbie. Elia akakimbilia mlimani. Sasa kule kwa Elia alienda kimbilia mlimani haikukuwa ndio solution. Mungu alikuwa na besoin Israeli irudie kumisingi, misingi ambayo ni maabudu ya Mungu.
Amen.
Hey, kila siku kumaisha yako notesa, wakati yote utashindwaka kuwa kumisingi ya Mungu, kuabudu Mungu, maisha yako yaabudu Mungu, karakteri zako ziabudu Mungu. Mungu atafahamu nguvu yote, atatiliza probleme zote juu rudi.
Exact.
Kama nakupenda.
Amen.
Ya kwanza Mungu anapenda, anakuwa na uwivu. Haiko mavipawa yetu, makarama yetu, masadaka zetu, mabi. Ya kwanza Mungu anakuwa na uwivu ni maabudu.
Mhm.
Bali korogana na shetani juu ya nini?
Ya mabudu.
Maabudu. Saa alishusha shetani kudunia. Mpaka leo hii vita entre Mungu na shetani haiko mbili. Ni nini? Maabudu. Sasa kupona kwa kila mwanadamu ni kujua kuabudu Mungu.
Amen.
Pole sana kwa wale ambao wanabeba hata toni ya vya Mungu. Mungu aliweza tu invest gift hata ya kidogo mwe, hauna bahati kama ifanye kazi.
Sema sana.
Hauna utakuwa na bahati mpaka siku unaelewa kama Mungu ananiita kwa hii, acha niifanye.
Amen. Christelle huko. Mhm.
Je me souviens mu maisha yangu mie, wakati mamangu atakuwa pata batemwani, hakuna siku nilipanga kukuwa mtumishi wa Mungu, jamais, na sikuiwazaka na sikuvipenda hata siku moja. Mu maisha yangu juu niko garçon mmoja mubafie kwetu, nilikuwa napanga nisome sana, nisome, ni invest mu masomo, nitumike, nisaidie jamaa yangu. Ndio ilikuwa pensée yangu.
Na nilisoma kweli na wazazi wangu walijikaza kabisa, lakini kulingana na gisi Mungu alikuwa ananitafuta, masomo haikunifanyia kitu. Nikamaliza ISP Bukavu, gestion des entreprises hôtelières et touristiques. Nikamaliza masomo, nilitafuta kazi, bien aimé, yulu na chini. Haiko se tuko wabumbafu sana, hapana. Nilitafuta kazi yulu na chini nikaikosa. Sasa nilipiga 2 ans chômage, nikasikia haya, nikakimbia. Kukimbia yangu nikakia kimbilia Uganda. Mi Uganda siku ya refuge, siku ya vitu mbili. Nilikia nikasema basi acha nisome mu système anglaise nione kama ndakia rudia nijirattrape, basi baniangaje sasa Kongo na Kongo sirudie nao na wape sina unabakia munani anti. Yes, nilikuwa tumikia Mungu lakini hapana undani kuingia kabisa kinaganaga. Yes, nilikuwa Mkristu lakini hapana kindani kinaganaga. Una Mungu atafanya haya, Mungu atanirécupérer kwanza hapa Uganda hapa pa mumirago pa sifanye kitu yenye haiko kanisa. Nishamaliza masomo 300 na kwa mirago. Nione Mungu atafanya. Mungu alinikuta umirago. Kumbe problème haiko kusoma, problème haiko kukuwa na madegrees. Wakati nilisema hivi, roho yangu nasema c'est vrai, mimi ni juu ambie nilikuwa ukiniona tu nasema huyu bwana anabeba Mungu. Mimi nilikuwa nakimbia yangu, nilikuwa bikwepaka, nilikuwa kwepaka inakimbia. C'est vrai, nikasema kwanza acha kwanza nipime hii kitu. Nikaingia mu Mungu. Mule mule ndio Mungu alinikuta. Na bila ta qualification ya diplôme moja. Hakuna hata diplôme moja ama masomo moja nilisomesha nisaidia maisha. Hakuna. Siwezi kuambia sasa ndio kwanza vyote vile nilisomaka iko ndio kazi nilikuwa fanya sasa. Nilikuwa fanya printing and design. Ndio ni mabiro sasa. Haiko mu masomo. Nilifanya ya Mungu anataka na ndio maana mi hata uende wapi. Mukazi ya Mungu ndio sikuona player masi chezaji. Kule nje ndeza cheza vingine vyote. Meumu frère. Aniite 12, aniite sangapi, niko présent na sina besoin ya audience. Mtu ananiambia abakukulipia transport, mimi sina besoin vile vile. Mimi niko besoin nifanye kazi ya Mungu, juu ndio inanifanya kuwa juu niendelee.